Venye naelezewa hati ni mbali na siwezi fikia mtoto, na serikali ya Uganda haina vifaa ya kutoa gari yenye imeanguka kwa maji, na driver mwenye mali simjui. Ofisi yenye kijana anafanya Uganda ndiyo ilituelezea tu ni mahali inafika Karuma. Kwa hivyo tunatafuta msaada yote, mtu wote ambaye anaweza guswa. Huyu mtoto amewacha watoto watatu ambaye ni wachanga sana, na mimi mwenyewe ni mgonjwa, ni mdhaifu, sina hata unaweza sikia sauti yangu wenye nimekaa hivi. Kwa hiyo yoyote tu ambaye anaweza kuwa na huruma hatuhurumie.
Niko na mtoto alienda kutafuta, yeye anakuwa kama driver, amekuwa akichukua gari kutoka Malaba hapo akienda upande wa Uganda. Nikiwa hapa nilisikia amepata accident, na huko mahali amepata accident nasikia ako ndani ya maji, lakini mimi natamani tu angalau serikali ya Kenya muniingililie, munisaidie mtoto yangu, hata kama nitapata tu mifupa nikuje nizike kwa boma, asizame tu huko na abaki huko hivo. Ni uchungu ninaposikia ati anaweza zama tu huko na abaki huko, nasikia uchungu sana. Takuwa naonyesha nini watoto wake, ni wapi nimemzika. Kwa hivyo ni hayo tu.
Tumehuzunika sana na hii ajali, hata hatuelewi sasa la kufanya. Saa hii ni kuomboleza ndio, lakini tungependa pengine hata tuone, tupate mwili, tuone ni kijana yetu, ili pengine tumfanyie yale mazishi mazuri ya kibinadamu. Tunaomba wale wahusika wote, serikali, local county government watusaidie na huu msiba, ikiwezekana tupate mtoto wetu hata kama amekufa.
Tunaomboleza kijana wetu aliyepata ajali, na kwa bahati mbaya alipata ajali kwa nchi ya nje. Kwa hivyo kama serikali tunaomba wafadhili, majority leader, mahali ulipo usikie sauti yetu. Sisi ni wana wako, sisi ni wanakura wako. Sikia sauti yetu, fikishia MP wetu Makali mahali ulipo, usikie hii sauti. Tunalia, tuko kwa boma la Jack Obiro hapa Kamkunda. Tafadhali mtusaidie ili tupate namna ya kupata mtoto wetu akiwa kwa maji katika hiyo damu ya Karuma damu.
Aliyeaga ni ndugu yangu anayenifuata kwa mgongo na amepotea upande wa Uganda. Ameanguka kule kwa damu ambapo inasemekana alikuwa anaenda, safari ilikuwa inaenda Gulu na namba ya gari ilikuwa ya usajili wa namba ya Sudan. Na kinachouma ni zaidi kwamba mtu mwenye gari amesema hatafuatilia gari lake kulitoa kwenye maji. Sasa na sisi tulipo hapa kutoka upande wa Bungoma kuenda pia upande wa kule Gulu ni mbali sana. Na ninachosema naweza kuwa naomba ni kwamba kama kuna mtu anaweza kuwa na muhisani yoyote aje akatuwezeshe kuweza ili kufika mahali ajali imetokea, na kama kuna uwezo wowote ambao unaweza tumia kwamba aondoke kule kwenye damu, kwa sababu yule mtu ameanguka kule Karuma Falls, na mnajua Karuma Falls ama Karuma damu ilivyo, si mahali pale pepesi penye sisi tunaweza kuwa na uwezo wa kumuondoa kwa yule maji. Ndugu yangu alikuwa ule mtu mwenye mimi kulingana na vile tumekuwa na yeye kama ndugu yangu mdogo, kwa ule ukarimu, hakuwa mtu wa mambo mengi, ile alikuwa mtu mwenye kama kuna jambo kabla hata atafikia babangu namuona amefanya kitu chochote angenijulisha, alafu tunaona tunavyoshughulika.